Ngoja ngoja ngoja
Hakuna cha samahani. Hakuna cha samahani. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Kwanza nipe tano mwana. Nipe tano kwanza. Au nakimbia sana. Au nakimbia sana.
Nisame nimekosa.
Kia. Umetembea na mke wangu miaka mingapi?
Eh?
Miaka mingapi? Tulia, unamba paka paka nini? Tulia. Miaka mingapi? Miwili.
Miwili tu, miwili.
Ah. Mlikuwa mnalala gate au kwangu? Kwangu ni kwangu ndio. Ukuacha suruali kwangu. Kwani mimi nimekutoa wapi si kwangu? Eh, kule.
Ndio, ndio, ndio. Samahani.
Sawa. Sawa, tunaongea kistaarabu. Au usikimbii yeye. Yaani ile nitakuweka tu. Ayo, tulia. Hata nataka nikuulize swali. Mke wangu ulikuwa na unatembea naye na kinga?
Mimi hapa?
Eh.
Mfuko.
So, kinga ndio.
Ndio, hapana, hapana.
Hapana, bila kinga. Kumbe ndo maana ile gono mimi nilipata kwa sababu yako wewe. Nilikuwa najua wapi? Unakimbia wapi? Wewe gono unakimbia wewe gono. Wewe
Nilikuwa nakaa vizuri, nilikuwa nakaa vizuri mimi hapa. Mimi hapa mimi miaka miwili tu.
Sawa, achana nalo.
Naomba nisamehe. Sirudi tena.
Sikia, shika kinga hii. Si umesema ulikuwa unatembea na mke wangu bila kinga? Yaani kavu kavu. Weka tuweke yani. Yaani la hapo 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 hapo. Yaani wewe unaweka tu. Bila tazana. Ah, shika.
Eh?
Shika tana.
Nini?
Siku nyingine ukitembea na mke wangu, tembea naye na kinga, usije ukanipa maradhi.
Chukua hii.
Eh, kinga. Shika na panga, siku nyingine nifumanie wewe. Wewe si umeoa. Hey. Ona nichapia hadi mimi. Wewe njoo kwanza hata nikuue mara moja, mimi siwezi kuwa na roho hii. Kuna jela. Kuna jela jamani.
Gizani ndo ukweli unaishi, mchana ni maigizo.
Da, lakini Mchapi, si nilikwambia mwanangu? Nilikwambia yule jamaa hakufai. Hakufai kabisa yule jamaa yule. Hapo wewe unaona kwanza alichomfanyia Kupe? Ndio haya mambo yenyewe yamekugeukia wewe. Umeona alichokifanya kwako leo? Yule jamaa sisi wakati tunakumbuka tulikuwa tunamtafuta ili tumkande, lakini wewe ndio ulikuwa kipaumbele kumtetea. Umemkingia sana kifua yule jamaa jamani. Lakini leo hii demu wako katafunwa na wewe mwenyewe umechezea kipigo mwanangu. Sasa si dharau hiyo mwanangu. Mshikaji gani kama yule sasa? Tafuta washikaji wa kuwa nao mwanangu. Haya maisha huwezi kutoboa ukiwa na yule mshikaji, mimi nakwambia. Jamani. Kwanza kwa mtaani hapo wanapomnyoshea vidole, hata wewe mwenyewe angalia utakuwa kwenye labda kunyoshewa vidole sasa hivi yani. Kwa sababu anayeongozana na mwizi na yeye ni mwizi. Kwa hiyo mwanangu, kabla mambo hayajawa mengi hapa kitaa hapa watu wakaanza kufikiria vibaya na wewe, achana naye yule jamaa. Hana faida yoyote katika maisha yako mwanangu. Tafuta washikaji wenye maana. Tafuta washikaji ambao wanaweza kukupa msaada katika maisha yako. Wewe unaongozana na yule mshikaji. Leo hii kaja kukubongea demu wako. Tena getoni kwako. Da mwanangu, unajifanya unamthamini sana yule mshikaji. Eti furu kumpa funguo za geto, kumpa pikipiki. Yaani mwanangu da. Achana na yule mshikaji, hana faida yoyote mwanangu. Alafu nikwambie kitu kingine mwanangu cha msingi. Mtu yeyote yule au mshikaji yeyote ambaye ni mshikaji wako akiweza kutembea na demu wako, da, yaani mwanangu huyo sio mshikaji wala sio mwana. Yaani huyo ni adui zaidi ya adui. Yaani huyo tena ni muuaji zaidi ya muuaji. Oa. Yule mwana achana naye mwanangu. Sio mwana kabisa. Yule ni adui yako. Yule ni adui yako kabisa. Kama wewe ni muelewa mwanangu Mchapi, kwa sababu wewe tunakuona kidogo unajielewa. Kama wewe ni muelewa, utazingatia anayokuambia. Utazingatia kabisa.
Mwanangu, usiongee sana mwanangu. Nishakuelewa. Hichi kitu choniambia kitu cha kweli kabisa yani.
Kweli hapa nimejifunza. Na yote sikujua kama ataweza katokea kama nchi. Na siku zote mtu anapokosea ndio hapo jifunza. Na mimi leo hii nishajifunza.
Mzee, amka mchapi. Amka mchapi. Amka usingizini. Unapotea mchapi. Utakupoteza. Amka. Mwenye masikio ambiwi sikia, mwenye macho ambiwi tazama, na wala mwenye njaa ambiwi kula. Kwa hiyo mchapi, ninachokusisitiza mwanangu, mimi naamini mwanangu wewe ni muelewa, utakuwa umenielewa sana. Labda tu mimi nisipoteze muda, mimi ngoja niingie zangu maskani.
Sawa Chande, nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Baridi mwanangu mchapi, sema nini? Mimi ngoja nifike maskani kijiweni pale nikakimbize kimbize. Lakini kitu cha mwisho cha msingi ambacho nakusisitiza mwanangu, achana na yule mshikaji yule. Achana na yule mshikaji kabisa. Tafuta washikaji wenye faida. Yule mshikaji hana faida yoyote kwako mwanangu. Baridi, mimi ngoja niingie zangu maskani hapo kijiweni.
Poa mwanangu.
Freshi.
Shoga, hivi una taarifa kweli?
Taarifa gani?
Ina maana huna taarifa kama Sharoni anaishi na yule chizi wake?
Wewe usiniambie.
Anaishi na yule chizi wake Kupe.
Hey, yaani usiniambie mapenzi ndio amemfanyia hivyo kabisa.
Yaani shoga mwenyewe nimechoka. Yaani hata sijui kwanza anaishi naye vipi na ule uchizi.
Mbona haya makubwa sasa?
Na shoga na ule chizi wake anajitapa shoga.
We.
Hey, tena anakwambiaje? Chizi wangu ni naye na ninatamba naye mama. Yaani kama amepata bonge la bwana kumbe shoga.
Yaani nikwambie kitu shoga. Yaani hapa hata siwezi kukubali. Yaani hapa lazima niende nikaone umbea kwa Sharoni binti Kajali Mrs. Sharkani.
Shoga, huo sasa ni umbea. Na mimi sijakwambia uende ukachunguze huko. Katakao kukuta shoga, misimo. Upo ndio shoga?
Kwanza nikwambie umbea sana kwa mwanamke. Upo. Na kingine sasa, kwanza Sharoni mwenye shoga yangu. Kwa hiyo lazima hapa niende.
Shoga, sio shoga yako. Ni shoga yetu. Acha binafsi shoga yangu. Weka atafute huko ila utakayoyapeleka huko misimo. Upo shoga?
Bwana ndo hivyo hivyo. Kwa mimi hapa ndo natoka, ndo naenda huko huko.
Dai. Nadhani nakumbuka siku ile tulipokutana pale. Juu ya ombi langu nilikwambia nini? Na leo sitaki kitu chengine zaidi ya kuomba jibu langu. Kiukweli Dai, kila nikikaa, kila nikifikiria hauishi kichwani mwangu. Ukweli ni kwamba nikiweka wazi kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda. Nakupenda Dai. Tafadhali naomba unielewe, naomba upokee ombi langu. Alafu pia kitu kingine, ukinikubalia mimi hautokaa hata siku hii hata siku moja ukaja ukajutia katika mapenzi yangu mimi na wewe. Ukweli nakupenda kabisa kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Labda tu nikuahidi kitu, huenda labda ukawa unaogopa, huenda labda huko nyuma umepitia maswaibu ambao mimi siyajui, siwezi jua, ila nikuahidi tu hutojutia kuwa na mimi hata kidogo. Nitakuthamini, nitakujali, nitakutunza, nitakulinda, nitahakikisha kila siku unakuwa na furaha ukiwa na mimi. Tafadhali Dai, nakupenda mwenzio.
Ah, kwa hiyo Bobu unajizima data. Unakumbuka mara ya mwisho nilikueleza nini? Unajiweka kindege au sio? Yaani dishi limeyumba mwanangu, si ndio? Sasa sikia, nilichokueleza ndo hicho hicho, sitarudia tena kurudi nyuma.
Dai, hii ninachoamini kwangu, wewe ni mwanamke tu, na tena ni mwanamke ambaye nakuchukulia ni wa thamani sana kwangu, mwanamke mrembo, mzuri. Kwa hiyo kwangu utabaki kuwa mwanamke. Labda nikuulize swali moja la msingi sana, na swali hili ambalo linaweza kutofautisha kati yangu mimi na wewe, na iwapo utalijibu kwa usahihi, basi kuanzia leo hii Dai, sitokusumbua tena Dai.
Hivi ukienda kujisaidia haja ndogo huwa unachuchumaa ama unasimama?
Ah, au si?
Dai. Dai. Ila lazima nitamfuata siku moja tu atalainika. Ajifanya mgumu. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio hivyo mwanangu kilichotokea. Yaani rafiki yangu mwisho wa siku kishakuwa adui kwangu. Yaani namuelekeza kitu rafiki yangu anataka kunirushia ngumi. Eh? Kwanza kupigana. Sidharau hizo. Anachukua ananiweza. Yaani nilimwamini sana mwanangu yule Jamali. Yaani kitu alichonifanyia sijapenda. Kweli nimeamini. Marafiki jao kabisa yani. Yaani jao kabisa. Yaani utataka kumwamini mtu kumbe akawa adui yako baadaye.
Pole sana mwanangu. Da, huo ni mtihani sana ndugu yangu. Usichukulie kama wewe mwanao waliokufanyia usnitch. Si hatupo hivyo bwana. Isitoshe mimi ni ndugu yako bana.
Gizani ndo ukweli mchana ni maigizo.
Huyo jamaa ni wakuja tu. Sisi tumesoma pamoja. Japokuwa nitangulia darasa.
Moyoni kuna
Na tumekuwa wote mtaani. Tumecheza pamoja.
kitanda kimoja, roho mbali kama visiwa.
Kwa hiyo usichukulie masnitch. Hivyo yani.
Kwambia kitu chipo.
Ndio.
Unamwona Jamali yule mwanangu? Mishamsaidia vitu kibao yani.
Kimya kimya,
Akina Dido wata kumpiga. Mimi ndo kakumpelezea mwanangu amtetea.
mama
Yaani mwanangu Jamali,
lakini
yaani kwa chukua kama ndugu yangu kabisa wa damu. Yaani sio rafiki tu. Yaani mimi kwa naona kama ndugu. Siamini angeweza kunipa kitu kama hichi. Yaani mwanangu kutembea demu wangu feti, anajua kabisa huyu kabisa shemeji yake. Wewe mwanangu, yaani mademu wote hajawaona rafiki yangu, yaani mademu kibao humo alipokuwa mademu kibao, mwanangu atembea na demu wangu mwanangu kweli? Sidharau hizo. Yaani Jamali, sema huyu Jamali, mimi haijaisha mpaka iishe. Yaani nitamtafuta popote alipo. Yaani ugomvi hujaisha. Haija imeotea tu mwanangu. Ila mimi hapa haniwezi kimkono. Haniwezi kabisa yani. Unajua? Ila mimi nitamtafuta popote alipo. Hii haijaisha mpaka iishe. Huo ugomvi bado hujaisha. Sema nini? Basi poa, mimi kwa niingiza mtaani kwanza.
Da, poa basi.
Balini mwanangu.
Baridi.
We!
Kila mtu ana siri, hakuna asiyeumia.
Lazima hiara. Nitakutia panga la kichwa. Oh, ho. Ona jifanya kichaa, mimi nimezaliwa na kichaa. Yaani haiwezekani katika shamba langu wewe. Bora ungekula mahindi kuliko kula mimi nakukatakata vipande kama ndafu. Unanifanya chizi wewe. Wewe chizi unaniibia. Chizi gani unakuwa mwizi? Eh? Chizi kakaa madarajani. Chizi nenda kakaa stendi. Chizi kakaa sehemu nyingine. Wewe unaniibia unajiita chizi. Nibisi. Unasogeta nini? Ndio michezo yako? Ah, twende. Mimi nalumbala. Mimi mwenyewe shetani kaniogopa akasema kabisa, yaani msamba wewe una roho mbaya. Mimi mahindi ya unanikaba, unanikaba, unanikaba. Mbavu. Uko wapi? Uko wapi dadi? Wewe. Just listen to me. Careful. Careful. Carefully, sawa? Careful. No retreat. No surrender. Okay? Ah. Unajua yaani kisera. Yaani mimi sitaki kugombana. Wewe si chizi. Nitago ankaba.
Sumbua, kwa nini unanisumbua sumbua? Yaani unanilimia wewe unanisumbua sumbua. Kuna nikawa nimekwambia. Akide. Kumbe mbele unapoi. Ndo hapo kwenu. Endelea.
Kupe, mbona unajua kunitesa mimi wewe mwanaume wewe? Mbona ulivyochafuka Kupe? Nimekuonesha vizuri, ona ulivyokuwa.
Wamba haita ngonda anaitwa nani?
Anaitwa Kupe.
Kupe. Asa mi papasi. Na papasa. Uhu. Wamteja huyu.
Eh, namjua.
Mjua vizuri.
Namjua vizuri.
Amenisumbua sana. Katika maisha yangu mimi nimesumbuliwa, lakini huyu ametisumbua sana. Ameingia katika shamba yangu mimi huyu. Alipofika pale kaiba. Umechelewa. Kulikuwa kuna tanuri pale, tumesema tanuri ya mkaa. Kala mkaa mpaka namuona amekuwa mahosi hapa. Kala mihogo. Kala miwa kama nguruwe kaingia katika shamba la mtu. Umeelewa? Kala mpaka roho yake, eti roho yake, kala mpaka mahindi yangu mengine yalikuwa naanza mbehewele. Umeelewa? Sasa mimi sikutaka kumuua. Sikutaka timfanyie kitu kibaya. Ametelekeza mwenyewe kwamba ni maeneo haya anapokaa.
Hapa ndo napoishi naye.
Ndo anapoishi naye. Sasa wewe kwa nini unatibia au unaishi sehemu ndio ni gani unatibia bwana?
Jamani, mbona unampiga? Jamani usimpige, pole. Sawa?
Ona unakimbia yani wewe. Unachukuliaje mwanangu wewe?
Usimpige jamani, usimpige kakaangu.
Ah, wanatijambisha.
Jamani, basi.
Mimi nitamtukana matosha sana. Wewe na watoto sahani. Na watoto sahani. Wanajua matosha amani, wewe unanijambisha wewe. Wewe unanijambisha wewe. Unanijambisha wewe. Ananijambisha. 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 Wewe unanijambisha wewe. Mimi sipendi dharau. Mimi naheshimika sana na kwamba kweli. Mimi sipendi tikunda dharau. Kwa taarifa yako mimi ni muhimu kama ukisikia ile bidhaa au muhogo. Mimi ni muhimu kama muhogo. Mimi juu mboga katikati kuni chini ugali. Wewe unaniletea dharau tatizo. Unaniletea mpira wewe.